Msharati na ukampokea Yesu, hauwezi ukarudi kama wewe ni msharati tena. Hapana, hauwezi, Yesu hauwezi kakuacha. Uko na nafasi yako mzuri, utafakari kwa hayo maneno, uingie ndani, uchukue nafasi yako mzuri. Hasa hauhitaji mwanadamu yote kukushawishi, hauhitaji nikuje tena nikushawishi tena. Hapana, hii wakati nimekuja nikueleza habari hizi kwamba wewe ufanye uamuzi, utoke katika hiyo kitu ambayo inakukula, utoke katika hiyo uchao wa ukoo, hiyo damu ambayo ulizaliwa ndani. Wewe unajua hiyo damu, watu wangu walikuwa wanatembea wakiwa uchi usiku, unajua vizuri, na wewe bado umekwama ndani. Uko na nafasi ya kutoka katika hiyo damu na ukubali damu ya Yesu. Na nikasikia kwamba Muislamu akisema lazima kuue, hiyo ni lazima atende hiyo kitu, maana asipofanya hivyo atakuwa ametenda dhambi, na Biblia inasema kwamba kuua ni dhambi. Akisema tu ni wewe, ni lazima nikuue wewe, upende usipende, lazima tu akuue. Na sisi tunajua kwamba kuua ni dhambi, na hao ndio watu ambao ndani ya Biblia inasema na siku inafika yenye hata huyo Muislamu atapiga goti na ulimi wake utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Sasa wewe usiogope, lakini utaendelea kukuogopa wakati unakaa unatembea katika hali nyingine. Watu waliopokea Yesu amepatia uwezo na ujasiri. Ndio maana sisi tunatembea bila kuogopa, tunaenda kila sehemu tukitangaza Injili. Tungekuwa tunatangaza BBI, watu wengine wangekuwa wanasema no BBI, lakini sababu sisi hatujatangaza BBI hapa, tunatangaza neno la Mungu. Kuna watu wengine wanakuangalia na kama sijui ni